Waziri wa Fedha wa Indonesia, Rini Soewandi, anasema zipo fursa nyingi za uwekezaji katika visiwa vya Zanzibar kupitia mashirikiano aliyoanzisha. Anasema bila shaka maeneo ya uwekezaji wa gesi na mafuta na uchumi wa bahari ni maeneo ambayo nchi yake inatarajia kutumia fursa hizo. Baada ya kufika kwa waziri huyo nchini akiambatana na watendaji wa mashirika ya umma nchini Indonesia wakiwemo wafanyabiashara, wakati akiwa hapa Zanzibar mara baada ya kukutana na Rais wa Zanzibar, amefika pia Wizara ya Fedha na kuzungumza na uongozi wa wizara hiyo na kuzieleza fursa zilizopo nchini kwao na zile ambazo wanaweza kushirikiana hapa Zanzibar.
When the population grew, it actually trains is actually one of the best public transportation. So what we have done, especially during President Joko Widodo, we reactivate quite a number of rail tracks.
Waziri wa Fedha wa Zanzibar Balozi Mohamed Lamia anasema ujio huu ni fursa adhimu kwa Zanzibar, kwani wawekezaji kutoka Indonesia wanaweza kuwekeza hasa maeneo ya bahari na hata viungo. Hayo yote itasaidia kuinua uchumi na kuongeza fursa katika sekta ya utalii nchini.
To see that this is another area which we can also cooperate in it.
Cooperate. Yeah. Yeah.
So let us, as I said, let us explore.
Yes.
And as your delegation, and only part of your delegation is leaving tomorrow, but the rest will be here.
Yeah. Yes.
So let us use that time to discuss further on how we can cooperate in that area.
We discuss further. Exactly. Yes. It has.
Balozi wa Tanzania nchini Malaysia, Ramazan Kidau, anasema ujio huu unatokana na ziara iliyofanywa na Rais wa Zanzibar nchini Indonesia na kutiliana mkataba wa masuala ya ujenzi wa gati na uwekezaji maeneo ya viwanda vya uvuvi.
Miongoni mwa mambo ambayo tumefanikiwa kuyapata kutoka Indonesia ni kutia saini mikataba ya ujenzi wa bandari ya mafuta pamoja na bandari ya kitengo cha kontena Mpigaduri na Mangapwani. Na kufuatia ziara ile ndio maana Mheshimiwa Waziri amekuja hii leo na ujumbe wake kwa ajili ya kuendeleza na kutafuta maeneo mengine ambayo ya uwekezaji hapa Zanzibar.
Ziara ya ujumbe huo wa watu usiopungua 20 utatembelea maeneo mbalimbali ya Zanzibar yakiwemo ya uwekezaji. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.